Niko na kaoda ka 12710 ka kutoka Chuka, yule customer wetu. Ona nakaaga chita madoadoa. Hmm? So nikikudate nikucheat, don't be surprised. You ignored the red flags. You ignore the red flag, baby. Sasa mizigo ndo hii hapa. Sika niwaonyeshe ama acha kwanza niwaonyeshe niwamulikie. Unaona? Hiyo ndiyo mali. Kuna solar street light za 400 watt, 10 pieces. Unaziona hizo? Nakuja kuzitoa tuzitest na nyinyi na stand, nini zake, mikono yake ama arms, hizi chuma zake. Kuna neon snake light ya gold ndo hiyo, adapter zake 57 pieces. Kuna cob snake light ya kuweka kwa aluminium profiles, ile unaikaga zile chuma unaikaga kwa gypsum, alafu unaiweka ndani, alafu unafunika. Unazijua profiles hizi? Ndo snake light unaweka huko, ziko na ngamu ya kustick 4 5 rows, alafu na connector zake 100 pieces. That's it and done. Tufunge mali ya wenyewe iende Chuka. Mali ndiyo hiyo. Done. Ndiyo hii. Unaona? Mambo iko hivyo. Hizi ninakuja kuwapea bei nikifungaga, ama niwapee in case nisahau anything hapa. Hizo street light za 400 watts za solar nimepeana na 6020 per piece. Snake light za cob. Cob ni zile uoni dots dots zinawaka continuous, zinawaka kama neon. Nauza na 1680 per roll. Connectors zake nauza na 40 bob per piece. Neon snake light nauza na 4950 per roll. Hizo rolls ni za 50 meters zote na connector na 180, okay? Sasa wacha tufanye the real job. Man at work, man at work. Disclaimer, man at work. Halafu while niko hapa, kuna ile video nimepost hapo nyuma ya ngazi. Kuna mtu alikuwa ametumana ngazi jana. Hiyo video kuna mtu amecomment kwa hiyo video saa hii few minutes ago. Useme 1 hour ago. Akasema anataka ngazi ya 15 feet. Huyo mtu ashalipa ngazi, ndio nimetumana warehouse inakuja. So while we are here, kuna order ingine imewekelewa hapo ya ngazi. Mmenunua ngazi jana na leo. Mnataka kununua ngazi daily? Ala. Lakini unajua products zinakuwaga na msimu. Products ziko na misimu. Kuna ile tu unapata kuna siku nauza item fulani you're like kunaenda aje? Hata uelewi. Na kuna wakati utakawia kama hujauza kitu kama ngazi. Sasa hapa nataka tuanishe hizi mataa. Hizi ni solar street lights. Na hizi solar street lights ni new design. Hii ndio oda yangu ya kwanza ya kuziuza and I think they are amazing. Nataka uone design yake. Si zile zinawaka tu hapa katikati peke yake, hata ukiweka hivi inawaka mbele peke yake. Iko na mataa huku nitakwambia aje sides. Iko na mataa hapa mbele na huku sides. Kwa hivyo kimaanisha inawaka hivi na hivi. You will love it. Hii nimeuza na 6020 400 watt na kuna 300 watt nauza na 4820. Naona hiyo taa. Unaona vile inakaa? Yaani inawaka mbele na sides. Ha?
Nataka uone hiyo taa. Ndio uone iko amazing. Ona hiyo taa. Ona. Yaani kumaanisha inawaka hapo na huku side side na pia mbele. Unaona? You see? Alafu ni very wide. Unaona iko na sura kubwa. Exactly. Ndo hizi chuma zake. Ha? Ndo hii. Nataka remote. Chini kuja tutazitest zote. Let's see remote kama ndio issue. Unaona? You see? Huh? Yeah. Very amazing. Naweka thumbnail jamani. Alafu sasa sijui hizi kai. Nitazitoa zote kwanza. I want to remove all of them first. Next. Kwanza ni tano ndio ni pana zinatoshea hapa. Kurekodia video TikTok inakuwa ujinga. Kama sasa nimerecord video ya dakika 10 imepotea. What happened ni nilisha test hii zingine, hii katoni ya kwanza hizi 5 pieces ziko sawa. Kwenda kutest hii katoni ya pili nimepata 4 pieces kwa carton instead ya 5 pieces.
Nimepatana na 4 pieces. Sasa imebidi nimepigia importer nimwambie carton moja haikuwa imejaa. Hata yeye anashangaa. I think what happened, walikuwa wametoa piece moja either ya display or something, wakarudisha box hapo, so walidhani iko full. Na that's why it is very important kuconfirm ziko, very important. You can you imagine if I assumed mzigo iko sawa, nitume iende Chuka. Imagine, eh? Then mtu mwenye nimetumia customer na yeye juu inakaa ni project kubwa, aende aiweke siku kama 5 before sasa siku ya kuiweka kwa project ifike. Kwa hivyo atakuja kupata tuseme one week later ndo ana complain that hizi vitu hazikuwa zimetosha. One, unamuuliza mbona, why did it take you so long? The same thing mimi nikienda kucomplain kwa supplier ataniuliza kutoka ile, hata alisahau mzigo wako alikuuzia, anakuuliza mzigo gani, mnaanza kukumbushana, mbona huku complain kutoka hiyo time yote. Ona sasa hapo inakuwa very difficult juu everybody sasa has doubts, huh? Na even if the customer aende complain immediately, hata una mshuku unashindwa ama ni watu wenye walichukua mzigo yake mafundi wameiba moja. Ni tricky situation. But saa hii juu nime find out immediately, nimeambia supplier, nimeambia importer immediately they will have to give me one piece. Unaona, juu nimewambia yo, na wao ni kama vile wana sound wanaulizanaga hii carton inakuwa na piece ngapi, meaning hawako kufungua wa confirm. Unaona sasa? Na wao pia ni very risky juu nikaweza kuwa nimewadanganya if I lied, nikasema niseme haiko moja na hawako check, watajuaje nimewadanganya? Unaona sasa pia ni tricky, both ways ni tricky kwa muuzaji. Utajipata unalipa vitu zenye haukufaa kulipa juu umeibiwa. So if I lied ni kumaanisha they have no way to verify juu hawaku check, they assumed carton zote zimejaa. Hiyo sasa ndio umuhimu wa confirmation jamani. Hii ningeiweka hapa juu remote ya hii ndio niliweka mawe. Tuweke hiyo yenye haina mawe, yenye haina batteries, ndio yenye iko na batteries bado tu test nayo hizi zingine. But wacha before huyu akuje nipige advert ya hizi mataa. Nimetoka kutengeneza video ya marketing na nasikia wameleta ile taa moja ile. Oya. Aje?
Popo.
Thank you, thank you, thank you. Ndio hiyo taa imeletwa. Ziko poa sasa ni 10 pieces. Imeletwa sasa ni 10 pieces. Ndio hii. Nimetoka kuunda video ya marketing. Iko wapi hiyo nini sasa? Sasa ziko complete. Alright.
Alright. Mambo iko namna that. Sasa hii nitaileta leta hapa ndio itokee kwa picha ama. Hiyo mtu anaweza dhani umerudia. Lazima tell the difference. Lazima sasa ya kwanza juu nipiga hizi za kwanza tano zikionekana hiyo, nikipiga hizi hauta tell the difference between hizi na zile. Lazima sasa hizi zenye nimepack niziweke hizi open, ndo nikipiga hizi picha uone kuna katoni ya hii yenye iko open, ndo you can tell ni 10 pieces. Hizi ni round ya pili. You know, hii biashara natakaga akili. You do not leave any question running in somebody's mind. Atafikiria nitajuaje sasa katikati ya hizi mbili ni which, ama ulirudia. Kwa nasema sasa nikimtumia WhatsApp Jumatatu itakuwa imefika. Acha nipige picha. Mataa ndo hii round 2. Round 2 ndo hiyo. Round 2 ndo hiyo. Akakana hii haina moto mingi, taenda kuchanjia mbele mbele. Unaona? Mali ndiyo hiyo. Na video ya marketing nishaunda. Sasa nikuje ni post ndo niendelee na hii. Nikuje ni post hiyo video ya marketing nimeacha kwa draft. 10 pieces done and dusted. Okay. Ukizima hii inawaka. Zakayo shuka. Zakayo shuka. Zakayo shuka. Sasa tupaki hizi ndio tukuje tu confirm zile tupige picha zile vitu za mwisho, zile hata hazina kazi ngumu. Zilikuwa zinataka confirmation ni hizi ma snake light hazina issue. Ni kupiga picha ndani ndio tutofautishe between profile snake lights na neon, and then the mzigo is out. Sasa issue ni 650 na Gakonyo yule jamaa wangu nipelekea mzigo stage aliniambia ni mgonjwa. Sasa sijui kama nitapata ufara mwingine. I don't know, man. Unaona ukiinua inadhani ni mchana juu ya mwangaza. Ikizibwa wale, ikizibwa acha nikuje nikuonyeshe. Nikiiweka ndani ya hii carton inadhani ni usiku, inawaka. Let me show you. Wala. Sasa itabidi tuzime hapa. Kwa wapi hiyo katoni nyingine sasa? Ama tuwekelee tu hapa kwanza. Tuwekelee hapo kwanza. Acha kwanza nirudishe hizi kwa carton bila nyinyi ndo niache hii iko 24% ichajiki kidogo before nimemaliza hizi, at least ikuwe 30 something. Kurekodia TikTok ni hasara. Kama saa hii kuna video imepotea. Anyway, nisha pack street lights na mikono zake. Sasa nataka kuconfirm hizi manini. Nataka kuconfirm Hizi snake lights ndo mali nitoke. Lucky enough, jamaa wetu wa guy. Nilikuwa naenda kusema guy wetu. Jamaa wetu Gakonyo alirudi kazi. Unajua alikuwa ameniambia aliumia sijui lini. I thought hayuko. Nilikuwa na stress. Kwa wapi? Since hizi ni ziko na solar panels tuandike fragile. Hiyo iko chonjo. Sasa mzigo ya pili yenye tunataka kuconfirm ni hizi. Unaona hizi snake light hizi? Hizi snake lights na connectors zake. For example, kuna hizi snake lights zenye niwaambia za profile. Profile snake lights cob zile za 6280. Okay. Then kuna adapters zake. Hizi ni roro tano. I don't know if you can see from there. Ni 1 2 3 4, mwezi ona hapo. Okay. 1 2 3 4 5. Okay. Then nikuja mbio mbio hapo. Mbio mbio. Connectors zake zinafaa kuwa 100. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Oh, zimepakiwa mbili mbili, pole. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 50. 50 times 2. Wapi inaanguka? 50 times 2. Imepakiwa 2 pieces. 100 pieces, okay? Great. Amazing. Sasa hizo zingine kwa wapi kalamu nikuonyeshe. Hiyo ingine ni neon snake light. Roro tatu. Tukisema neon snake light, tunasema snake light kama hii. Okay? We are talking about this snake light, this type. Yenye huwaka bila kuonyesha tu LED. Yenye inawaka continuous kama tube. Hizi ni tatu. Hizi ni tatu. These are three. Okay? 1, 2, 3. Alright. Alafu sasa kuna connectors. One, ni 57 pieces. Imefungwa ngapi ngapi ngapi? 1. Ngoja, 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 ngoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That is 10. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waliniwekea 56 badala ya 57. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fuck. Waliweka 56 ama ni mimi niliangusha moja huko? Oh shit, I'm so fucked. Waliweka 56 badala ya 57. But at least I know. Jamani. Leo itabidi siwezi kosa kutoa mzigo juu ya piece moja. Tutabaki nayo, tutawekea customer next order. Jamani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwani kuna yenye nimeweka moja mahali by mistake? Hakuna. Okay. 56 instead ya 57. Shit. Mzigo iko chonjo. Ndo hizo snake light za profile, roro tano, warm white, adapter zake, hawa ndio connector 100. Alafu kuna hizi neon tatu, gold color, ni golden, unaona? Alafu kuna connectors 56 pieces. Tumesema kwa receipt zinasoma 57 but moja haiko. Mistake ya kuhesabu kwa Mchina.
Hiyo wata replace tuwekee customer kwa next mzigo. Huyu customer hawezi nishtua. Ka product ka 180 akawezi nishtua juu nabakigi na pesa yake mpaka 13K. Na redeem next order. Okay, mbio fast. Hizi vitu zote nataka kuona kama zinaweza toshea kwa hii kato. Quick fast. Kuna kama zinaweza toshea hapa ndo zikuwe carton mbili. Sasa hapa niweke hapo katikati. Halafu tuone kama hutu twingine ni twembamba enough kwa kuingia huku. Kwa kuingia huku kando. Aha. Moja. Mbili. Tatu. Ala. Ha. Akawezi ingia hapa hako. What do we do, guys? Ala. Okay. Cha kwanza tu tutoanisha. Aha. Aha. Hiyo ikae hapo. Then hii ingine ikae hapa. Then hizi tuziweke huku. Guy, zimefika guys. Zimefika 57. Nimeona moja kwenye ilianguka. Tunaona hizo ni 50. Kwa sasa tuone zile nilikuwa nawaambia hivi zimefika. 1 2 3 4 5 6. Unaona? 1 2 3 4 5. Acha hata nirudie, msidhani kuna yenye nimerudia twice. Nimeiona mahali ilianguka na nilikuwa nashangaa. Na nishatumia mchina nikimwambia sina moja. 1 2 3 4 5 6 7. Ah, wote pindi tunafaa kuwa 57. Ni tuhesabu. Acha nihesabu. Nisi assume. Nisi assume 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 57. Iko sawa. Sasa hizi zingine tulihesabu na tukaona ni 100. Hizi ndio tutamwaga hapa huku. Kumeenda aje? Oh, kuna yenye nilikuwa nishatoa kwa nini, nikipiga picha nikasahau kurudisha. Na hizi nimeacha niziweke huko tu ndo zisipotee. Kuna tonye tumetoa niturudishe tu huko, atapata excess, wajue ni ya yenye haina. Bas. Backbencher ndani ya Sasa nitatafuta carton tu nifunike hapa juu. Alright. Nifunike wapi? Hapo juu. Mari ndo hiyo. Mari polite. Okay. Done. Jamani. Ah, shit. Nishaita Kakonyo wakuje. Basi na nimemaliza. Hiyo story nipeleka wapi pen sasa? Sasa wakati mtu ako na haraka ndo kasia.
Najua ni usiku saa hii, najua Gakonyo hakuna kitu anafanya. Ako hapa kwa karibu kubisha mlango, lakini sasa hii katoni inakaa hadi chini. Jamaneni. Ndio huyo. Mpaka nashtuka. Mpaka kengele inanishtua. Bas.
+25472 2.
Kwani alikuwa amekugonga aje? Hiyo yenye unagongwa unazira.
Jicho hii chupa ikapasukia hapa, kuanguka tena akachukua kaburo akaniwekea tena kwa mdomo haya.
Ai. Ala. Baadaye apige mwenye unapigana na yeye. Hiyo mambo gani sasa?
Akatoroka.
Nataka kukumaliza.
Na unajua mimi hiyo kijana saa hii siku ile alikuja, mimi niliongea na watu wa kiwanja nikamwambia kijana kulingana na vile ameniambia hana pesa kazi ile watu wanipawanga ya kiwanja.
Eh. Ala.
Atakuwa anatoa mdogo mdogo. Na akatoa na akatoa akapeana akakubalisha sasa na akaanza kupata customer kama hiyo. Kumbe saa ile aliingiza kichwa hivi kuanza kupata pesa.
Eh.
Ai kukunywa nikuona wale wana kama wana madharau madharau madharau.
Pole pole pole.
Kaniambia mama yake ajue. Nikijua ile shimo ako hii Nairobi.
Eh.
Nitamwendea hapo. Sasa hii na hii naona ndio pasuka kidogo.
Alikuwa anataka kukuua. Kumbe jamaa wangu akiniambia aliumia, mimi nilikuwa nadhani ni accident, kumbe alipigwa hapo kwa kiwanja mahali wanabebeaga, akapata wenzake wakipigana wawili. Sasa kwenda mwenye alikuwa amelalia mwingine kumuinua ndo amkie mwingine, yeye alidhani anataka kumpiga, alimwekelea chupa ya pombe ikapasukia hapa, alafu huyu akazirai, alafu huyu akachukua kaburo akamwekelea tena huku. Jamaa alipigwa akazirai juu ya kwenda ku stop a fight. Jamani, Nairobi no wonder mtu mind their own business. Sasa amekaa siku kadhaa kwa nyumba. Ah, ona amevaa mask juu ako na nini madent huku. Pole lakini Nairobi wenyewe. Lakini hata anasema jamaa mwenyewe ni yeye alimuintroduce kwa kiwanja na akawaambia wamruhusu, hata pesa patakuwa akilipa pesa kiwanja pole pole. Sasa malipo ni kugongwa na zirai. Pole. Lakini ni hali ya wanaume. Wanaume hoe. Ndio hiyo ya mwisho amekujia na madenti zake.
Mataa gani hii mzito hii?
Hmm?
Taa gani hii mzito hii?
Gani? Hii?
Si unaona umeandika brother ama sio mataa?
Eh, ni ma street light ya solar.
Kuja haraka.
Eh? Oh. Neighbor anaambia apite haraka. So kuna reflection.
Order dispatched. Chuka ni saa 2 na 46 na mali yenyu ishatoka. Sasa guys, see you in the next one. Namba mnajua kwenye ziko, tukianzia na kwa screen. Tuonaneni in the next order jamani. Niende nikaoshe mkundu sasa. See you in the probably next order ni yako wewe. Kuna order moja hatujatoa, hiyo ya ngazi tutatoa kesho. And I'm out. Adios amigos. Ama inaitwa adios muchachos.